Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono very
Sasa basi vipenzi vyangu, siku ya leo tutaona mishono mizuri ya Kiislamu. Kwa hiyo natumaini kwamba watu wengi walikuwa wanasubiria hii siku kuona mishono ya Kiislamu. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri ya Kiislamu, lakini pia nimeweza kuweka na mabaibui na kidogo mishono ya wedding jamani. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo. Natumaini video hii itakufurahisha, utaipenda na utaifurahia zaidi. Lakini usiache kuweka comment jamani, narudia tena, usiache kuweka comment kwa mshono ambao utakaokuwa unaupenda. Umeupenda, weka vikopakopa vingi au weka vimotomoto vingi ili nijue kabisa kwamba mishono niloiweka ina wapendwa wengi, na watu wengi wanaipenda. Kwa hiyo tunaanza na mshono wetu mzuri wa Kiislamu. Tunaanzia na mshono huu hapo wa rangi nyeusi. Hilo hapo mpendo wangu ni baibui. Baibui hili limeweza kudizainiwa kwa muonekano wa kipekee sana. Tumeweza kuweka ua hapo mbele kwenye kifua ili tu kuleta muonekano mzuri katika hiyo dress. Na pia kuna magauni mengine ya Kiislamu ya rangi nyeusi. Unaweza ukavaa na kijuba cha rangi nyekundu au kijuba cha rangi nyeupe na ukaonekana kuwa umependeza sana, kwa sababu hii mishono yote ni ya Kiislamu na mishono hii ni mizuri. Rangi yake ni ya black, rangi nyeusi tumeweza kuweka, lakini pia tukaamua kuweka na nakshi nakshi ili tu kuweza kuleta ubunifu katika hilo vazi au mishono hii hapa, ili mtu asionekane kuwa amevaa sana nguo ya rangi nyeusi. Kwa hiyo tukaweka design tu tofauti hapo, kama kuweka kamba au kuweka lastiki katika kifua, kwenye mikono, au kuweka muonekano wa lesi ili tu kuleta mvuto katika hiyo nguo ya nyeusi ambayo itakavyokuwa imekaa. Na hii hapa ni brown dark jamani, ile brown ambayo imekoa sana. Ehe, ndio hiyo hapo. So unajua hapo watu wengi watauliza kwani hii ni rangi gani? Hiyo ni rangi ya brown dark. Lakini pia kuna nyeusi kama hii ambayo ina gold. Huo tu ni muonekano. Tumeweza kupasua hapo kwenye kifua hapo ili kuleta tu, yani yote ni ubunifu. Kwa hiyo utakapokuwa mpendo wangu ndani ya TZ Fashion, utakuwa unashuhudia mavazi mengi sana na pia utaweza kujua ubunifu wako. Hapa nazungumzia swala zima la wale madesigner jamani. Designer najua utakuwa unatafuta sehemu gani ya kuweza kushona mishono mizuri ili tu uweze kuingiza income katika duka lako, yaani uweze kufanya biashara. Wewe ukifuatilia TZ Fashion utagundua mambo mengi sana yapo hapa, kwa sababu tuna design mishono ya kisasa, na mishono hii ya kisasa ni mishono ambayo mtu anaweza akaivaa na kutokea mahali kokote. Ni vile tu ambavyo mwenyewe utakavyokuwa una design mishono yako. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia channel hii, utakuwa unajifunza mambo mengi kuhusiana na designing. Yaani sisi tunaanza designing ya nywele, yani hair styling. Tunakuja makeup, tunakuja muonekano halisi wa nguo. Kwa hiyo utakapokuwa hapa utajifunza mambo mengi sana. Designing za mishono mbalimbali kama mishono ya Kiislamu, mabaibui jamani, haya hapo yote ni mabaibui. Na tunaona hapo size yake ni L, alafu hiyo hapo ni XL, lakini pia kuna 2XL katika mavazi haya hapo. Kwa hiyo hapa nitawaambia baibui hilo hapo lina L, XL, 2XL na 3XL. Lakini muonekano wa hilo hapo lina L, XL na 2XL. Nikizungumza hivi tayari mnaelewa eh? Na hiyo hapo ile baibui hilo lina L, XL, 2XL na 3XL. Ili baibui hili hapo muonekano wake tu mwisho ni 2XL. Kwa hiyo lina L, XL na 2XL. Na hili hapa lina L na 2XL. Kwa hiyo hapa nimeweza kuweka haya mavazi.
Na hii mishono ya mabaibui nimeweza kuitaja kwa sababu inakuwa ina namba nyuma. Kwa hiyo nimeweza kuambieni hapo ina muonekano gani. Kama hiyo hapo ni L na pamoja na XL. Kwa hiyo size zinakuwa zinatofautiana katika haya mavazi. Kama baibui hilo hapo lina L na 2XL. Kwa hiyo size zinakuwa tofauti. Hilo hapo lina mpaka 2XL. Kwa hiyo lina L ambayo ni free size, lakini lina XL pamoja na 2XL, yani kidogo, kwa sababu mabaibui yanakuwaga na nini na size. Na ndio maana nimeweza kuleta hapa. Lakini baibui hili hapa liko mpaka 5XL. Kwa hiyo liko ile big kabisa, yani ile kubwa kabisa lipo. Kwa hiyo kama utakuwa umependa, unaweza kaeka comment yako hapo kwa baibui gani ambalo utakuwa limekufurahia zaidi. Nikasema leo niweke mabaibui kwa sababu najua mabaibui watu wengi wanaitamani. Nimepata comment nyingi sana, watu wanataka styling mpya za mabaibui na nimeamua kuweka leo. Kwa hiyo baibui pia jamani lina ngazi tatu, lina vifungo kama gauni. Na hilo hapo ni muonekano wa gauni la mtoto nimeweka hapa, lakini ni la jeusi. Kwa hiyo leo tunaongea mavazi meusi tu. Na hilo hapo baibui mwisho wake ni 3XL. Kwa hiyo lina L, XL, 2XL pamoja na 3XL. Gauni hili hapa nimeweka mara mbili. Nimeweza kuweka hilo la blue light, lakini pia lina dark. Lakini pia kuna mishono mengine ya hiyo hapo. Kuna white, kuna red. Kwa hiyo nimeweza kuleta tu muonekano huu hapo. Hiyo hapo ni dress tu ya kawaida. Kitambaa chake jamani tayari mnakiona. Chini mnaona jinsi kulivyoweza kudesigniwa na viko viwili. Kuna kile cha kwanza na hicho hapo cha pili. Muonekano wa baibui hili hapa mimi nimependa hizo butterfly. Sijui wewe umependa kitu gani. Butterfly zake ni nzuri sana, zina muonekano. Nimependa butterfly, sijui wewe mwenyewe umependa kitu gani, lakini mimi nimependa zaidi butterfly. Lakini nimeweza kuweka nguo ya wedding. Jamani hii nguo nimeshindwa kuiacha kwa sababu hii dress ni nzuri jamani. Nimeshindwa kuiacha, lakini nikasema dress lazima niichukie. Lakini pia tukiangalia muonekano wa hina, tukiangalia muonekano wa hairstyle ya hiyo nywele, ameweza kupatia kabisa. Na hapa styling ni nzuri, kilemba kimetulia, kilemba kinanifokea, sijui kama kinakufokea ila mimi kwangu kinanifokea hicho kilemba pamoja na makeup. Tukiendea na vazi jingine hilo hapo la short dress ni nzuri na muonekano mzuri sana na muonekano wake ni wa kisasa kabisa. Hapo tena tunaenda jamani, bado tupo. Usiondoke mpendwa. Kama huja subscribe, we subscribe tu, kwa sababu TZ Fashion jamani hatupoi wala hatuboi. Tunachokifanya kuweka mishono mizuri. Kwa hiyo usiondoke, bado mishono ipo. Utakapoondoka utakuwa umekosa kitu kizuri mno. Maana TZ Fashion jamani ni moto wa kuotea mbali. Ni moto hot hot hot. Yaani wewe utakapoona TZ Fashion mpendwa, aisee umefika mahali pake. Umefika sehemu ambayo unatakiwa kufika. Mpendwa wangu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.